Kwa zipi. Kwa hiyo walimu wa timu ya taifa sasa hivi wamekuwa na kazi nyepesi ya kufanya, kwa maana anakuja mchezaji akiwa anaelewa ABCD za nafasi anaocheza kulingana na muundo wa timu itakavyoamua kwenda ndani ya kiwanja. Kwa hiyo imeongeza, walimu wamekuwa na kazi ndogo tu ya kuwaunganisha watu na si kuanza kufundisha, kwa sababu bahati mbaya ambayo ilikuwepo kipindi cha nyuma, pia mwalimu wa timu ya taifa alikuwa na kazi pia ya kufundisha. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanaomba hata na muda mrefu wa kambi. Yaani ukimpa mwalimu wa timu ya taifa wiki, ana kazi tu ya kumfundisha mchezaji first touch yake inapaswa kuwaje wiki nzima. Kwa hiyo hata mambo ya ufundi na mbinu yanakuwa yanachelewa, lakini sasa hivi mchezaji anakuja akiwa na full package ambayo inaweza ikamrahisishia mwalimu, na ndio maana hata ukiona timu yetu ikiwa inashindana, inashindana kimbinu zaidi na si kumuona mchezaji mmoja mmoja akijiinua.
Amri, umekaa kwenye timu ya taifa mara kadhaa, tumekuwa tukikuona. Ukitazama ushindani ambao unakuwepo kwenye ligi yetu ya ndani, ukija kwenye timu yetu ya timu ya taifa, unauona ushindani ule ambao kwenye namba kwamba mchezaji anapigania kabisa apate nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa?
Ya, ushindani upo, ushindani upo japo kuna baadhi ya nafasi zimeshakuwa ni kama watu wamepiga stamp, kuna watu wameshapiga ya watu wameshapiga stamp.
Ya huyu ya huyu, yaani ya kwake ya kwake.
Kwa hiyo kiasi cha ushindani kwenye nafasi hiyo ni wale ambao hawajapata nafasi ya kucheza kujaribu kujiinua na wao kuona kama wanaweza wakapata nafasi, lakini kama ushindani, kwa sababu toka timu inaitwa picha ya kikosi mwalimu anakuwa nayo, yaani kikosi chake cha kwanza kitakuwaje na nani, kama nitamkosa huyu nani atakuwepo, tayari mwalimu anakuwa anayo. Kwa hiyo wachezaji wakiwa wanakuja, kila mtu anajua mimi nipo mbadala wa fulani, mbadala wa fulani, mbadala wa fulani. Na unajua mpira ni mchezo fulani wa wazi, yaani wewe mwenyewe unajua bana, mimi mfano nacheza beki wa kati. Katika beki wa kati hapa ameitwa Jobu, ameitwa Baka, si ameitwa Hamza, si nimeitwa mimi Abdul Maliki, si ameitwa nani, si nimeitwa Ame. Unaona
Ila hapa ni mwalimu.
hapa ni fulani na fulani wana nafasi ya kwanza. Kwanza si kwa sababu tu wanapendelewa, lakini wana miaka kama mitatu wanacheza hapa pamoja. Kwa mimi nachokwenda pale ni kusubiri nafasi yangu ije kwa kadi, ije kwa mtu kuumia, naweza nikapata nafasi na mimi kuonesha. Kwa hiyo sio vitu vya kujificha. Ila kuna nafasi ambazo mnaweza mkaitwa wote mkajikuta ndio mmekuja kwa ajili ya kuigombania nafasi iko wazi. Mfano eneo la ushambuliaji wa kati muda mwingi huwa liko wazi. Utaona watu ambao wanachezeshwa ni labda atolewe Kibu pembeni acheze katikati, au atoke sijui Mzize pembeni acheze katikati, hivyo hakuna mtu ambaye anayo ile nafasi moja kwa moja ya kucheza kama mshambuliaji wa kati. Ukiangalia ushindani wanaoonyesha kwenye ligi ndio ambao unabebwa, lakini bahati mbaya ni kwamba kwa nini wale waliojitengenezea stamp wanapata nafasi mara kwa mara? Ushindani wa ligi ni tofauti na michuano ya kimataifa. Muda na nafasi ambayo unaipata kwenye ligi yetu wa kufanya matukio sio muda na nafasi ambayo utaipata kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana unawezekana Mzize ambaye unamuona akicheza Yanga sio Mzize ambaye unamuona kwenye timu ya taifa. Unaona kama Mzize wawili tofauti. Kwa maana kwamba Yanga anawezekana kila anachotaka kufanya anafanya na kinafanikiwa. Akija kwenye national team vile vile anavyofanyaga Yanga inashindikana. Kwa nini? Kwa sababu hata wale nao wamechukua krimu yao. Na kwa hiyo unakabana na mlinzi ambaye ni krimu ya nchi yao na wewe ndo mshambuliaji krimu. Kwa hiyo ukicheza kama unacheza na beki wa Mashujaa kuna tofauti ambayo unaweza ukaipata. Kwa hiyo ndio maana pia walimu akija mtu mpya wanamwacha kwanza azoezoee, kwa sababu si kazi rahisi kuingia tu international na kwenda kushine. Kwa hiyo wale ambao wapo wanatakiwa waheshimike na wasibezwe, kwa sababu unaweza ukawa mfano mzuri. Kuna timu tuliendaga nayo kwenye michuano ya Mapinduzi. Kuna kikosi kiliitwa kwa ajili ya kwenda kwenye Mapinduzi cha timu ya taifa. Waliitwa watu wengi ambao hawapatagi nafasi timu ya taifa. Lakini baada ya ile michuano watu wengi wanadhani walielewa kwa nini Mwalimu Morocco amekuwa akitumia wale wale mara kwa mara. Lakini mwanzo walikuwa wanasema unamng'ang'ania tu fulani na nini, lakini walivyoenda pale nadhani wakaona kiasi cha ushindani ni kikubwa utofauti na vile ambavyo tumekuwa tukiwaona kwenye ligi.
Wakaona ya performance yake. Tumalizie, kitu gani ambacho kinachagiza sana, kwa sababu tumeona kwa ufunguzi wa mashindano ya AFL Ilifanyika hapa Tanzania ambapo Simba ndio alikuwepo, alipata nafasi hiyo, klabu ambayo ni kwa peke yake tu hapa Tanzania. Lakini kwa sasa hivi tunaona kwenye mashindano ya CHAN ufunguzi utakuwa hapa nchini Tanzania. Unazungumziaje sasa kwenye hili?
Ni hali ya kimchezo kwa ukanda wetu. Sehemu pekee ambao wanaonekana watu wako nyuma sana ya mchezo na wanaosupport kila matukio yanapokuja ni Tanzania, ukilinganisha na nchi ambazo zinaandaa kwa maana Uganda na Kenya. Lakini pia kwa sababu hizi timu zetu mbili ndo zimekuwa zikitawanya hiyo picha nje, yani kwamba akiwa anacheza Yanga picha ile ndo inatambaa nje, na akiwa anacheza Simba, lakini hawezi kuitambaza picha ya KMC dhidi ya Tabora ukapiga picha ukaituma nje kwamba hivi ndivyo ligi yetu inavyofuatiliwa. Kwa hiyo hizi timu zimekuwa zikisaidia sana na imeifanya nchi kuheshimika kwamba ina watu wanapenda mchezo. Bahati mbaya watu wanapenda sana timu zao, sio mchezo wenyewe. Lakini inapokuja matukio makubwa wanahamasika na wanaenda. Waliona kwenye NFA, lakini nadhani kwenye CHAN pia watapata mrejesho mzuri kwa sababu ni mechi moja ya ufunguzi. Lakini kadri zinavyoendelea tutarudi kwenye setting yetu ya kawaida kwamba timu yetu inacheza ndio watu watahudhuria kwa wingi. Kwa hiyo kwa ukanda huu sisi tunaonekana ni nchi ambayo nchi ya soka kwa ukanda huu ambao unatuzunguka.
Na sio uongo. Hawatufikii Kenya, Uganda.
Sisi ni nchi ya Simba na Yanga, sio nchi ya soka.
Lazima na Yanga.
Yani Simba na Yanga ndio ambazo zina wafuasi wao, lakini hakuna wafuasi wa mchezo wenyewe.
Unamaanisha timu ya taifa.
Timu ya taifa si unaona mayowe yanayopigwa ili watu waende kiwanjani. Kwa hiyo kuna nani, yani wale wale wa Simba na Yanga ndio huwa wanajigawa nusu nusu, wanaenda, hawaende kwenye timu ya taifa au matukio mengine ya kimichezo. Lakini kiujumla likiwa tukio linahusu Simba au Yanga, mrejesho wake ni mzuri sana, na hata wakienda wao tu wenyewe wana uwezo wa kujaza Benjamin Mkapa kwa rangi moja tu ya Kariakoo, na mrejesho wake ni mzuri sana, na hata wakienda wao tu wenyewe wana uwezo wa kujaza Benjamin Mkapa kwa rangi moja tu ya Kariakoo na ikatuma picha nzuri huko nje. Kwa hiyo huwa tunawapata nusu kwa nusu kama timu ya taifa inacheza na kama hivyo ambavyo timu inafanya vizuri. Kwa sasa hivi hauoni malalamiko mengi kuhusiana na timu ya taifa. Kwa matarajio ni kwamba kwenye CHAN tutapata full house kila timu ya taifa inapocheza.
Nikushukuru sana Amri kwa wakati.
Karibu. Ikatuma picha nzuri huko nje. Kwa hiyo huwa tunawapata nusu kwa nusu kama timu ya taifa inacheza na kama hivyo ambavyo timu inafanya vizuri. Kwa sasa hivi hauoni malalamiko mengi kuhusiana na timu ya taifa. Kwa matarajio ni kwamba kwenye CHAN tutapata full house kila timu ya taifa inapocheza.
Nikushukuru sana Amri kwa wakati.
Karibu.